So God is good.
Kwa hiyo Bwana ni mwema na kila wakati. Amen.
So the server has been hacked.
Mtambo mkuu umeweza kutekwa nyara.
The man of God just spoke on the message that we had intended to speak about.
Mtumishi wa Mungu amegusa katika sava yetu kabisa.
We are trying to check on the scriptures
Sasa inabidi tena turejelee kwa maandiko
to see how the information can come home.
ili kusudi tukaone ujumbe jinsi utakavyowafikia.
The intention was very right.
Kusudi lilikuwa sawa.
God was very intentional with the children of Israel.
Mungu alikuwa na kusudi kamili na wana wa Israeli.
He appeared to Moses.
Alimtokea Musa,
He tells Moses, I have seen the misery of my people.
akamwambia Musa, nimeona mahangaiko ya watu wangu
I have seen the cries of my people.
na nimekisikia kilio cha watu wangu.
So I have come down.
Kwa hivyo nimeshuka,
So I have come down to deliver them.
mimi nimeshuka nikaweze kuwakomboa.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Out of the hands of the Egyptian.
Kutoka katika mateka ya Wamisri hawa,
And to bring them to a land
na nikawalete katika nchi
too good,
ambayo ni ya kupendeza, ambayo ni kubwa ama pana, inayotiririka maziwa na asali,
too large, flowing with milk and honey, to the place of the Canaanites
katika sehemu ya watu wa Kanaani
and to the Hittites and to the Amorites and to the Perizzites
na Wahiti na Waamori na Waperesia na hao Wahavi
and Hivites and Jebusites.
na Wahibia.
So these are people who had taken the position of the chosen generation of God.
Hawa ndio watu ambao walikuwa wamenyakua nafasi za wateule wa Mungu.
So the message is very clear to Moses.
Kwa hivyo ujumbe uko wazi kwa Musa.
Moses brings the message to the Israelites.
Musa anawaletea wana wa Israeli ujumbe.
They receive the message with joy.
Wanaupokea ujumbe kwa furaha.
They are saying, now we are going to a land of milk.
Wanasema sasa tunaenda katika nchi ya maziwa.
We will just sit and enjoy life.
Sisi tutaketi tu na tusherekee maisha.
This God is a God who has good plans for us.
Huyu Mungu ni Mungu aliye na mipango mizuri kwetu.
But along the way, something happens.
Lakini katika njia mambo yanafanyika.
The journey that was meant for 40 days
Safari iliyokusudiwa kwa siku 40
turns out to be a tormentation of 49, 40 years.
inageuka kuwa ni safari ya miaka 40.
The people who had been promised a future,
Watu walioahidiwa maisha mazuri
they find themselves crying in the wilderness.
wanajikuta wakilia jangwani,
They find themselves crying in the desert.
wanajikuta wakilia katika jangwa.
Children of God, voices are heard in the desert.
Wana wa Mungu, sauti zinasikika jangwani.
The desert is not a good place.
Jangwa si sehemu nzuri.
Desert is not a place that you think you can come out just like that.
Jangwa sio sehemu ambayo unadhania kuwa utatoka tu hivyo hivyo.
Jesus knew.
Yesu alijua, Mungu alifahamu
God knew. These people, they have some information.
hao watu wana ujumbe fulani.
There are still some Egyptian in them.
Kuna Wamisri kati yao, lazima niwafanyie kazi, lazima niwafuatilie, lazima niwaandae.
I need to work on them. I need to chasten them. I need to prepare them. When they go there, they need to know, for you to get milk, you need to know how to feed the cow.
Watakapofika pale lazima waelewe watapata maziwa. Lazima wafahamu jinsi ya kulisha ng'ombe, lazima wajue jinsi ya kukamua, lazima wajue jinsi ya kupata asali, lazima ujiandae.
You need to know how to milk. For you to get the honey, you need to know how to prepare the clothes. So the wilderness was very important
Kwa hivyo hilo jangwa lilikuwa la muhimu sana kwa maandalizi.
for preparation. So these children are found crying in the wilderness.
Kwa hivyo hao watu wanapatikana wanalia jangwani.
Remember, you can even die in the wilderness.
Kumbuka unaweza kufa hata jangwani.
The Bible records that if you don't leave the Egyptian in you,
Maandiko yanakiri kuwa usipouacha Umisri ndani mwako unaweza kufa jangwani,
you can die in the desert. You can perish in the desert.
unaweza angamia jangwani.
In the desert, we receive revelation of grasshoppers.
Katika jangwa tunapokea ufunuo wa wale panzi.
You see your enemy
Ama unamuona adui yako
as huge as a giant.
kama mkubwa, kama hili linaitwaje?
Jitu, ndio hilo.
You look yourself as a grasshopper.
Unajiona wewe kama parare.
So that's why the wilderness was very important.
Ndio maana tunaona kwa nini jangwa ni la maana.
That's why it is very important for Christians to be chastened.
Ndio maana inafaa Wakristo wakaweze kufuatiliwa.
So you need to understand what you need to do in the desert.
Lazima uelewe nini unahitaji kufanya katika jangwa,
What you need to understand how the desert to survive.
ili ukaweze kufahamu jinsi ya kuishi katika jangwa.
So children of God, the Bible says in Isaiah 43:19, behold, I'll do a new thing.
Wana wa Mungu, maandiko yanasema katika Isaya 43 19, tazama nitafanya jambo jipya,
Now it shall spring forth.
nalo litatokea,
Shall you not know it?
ambalo hutafahamu.
I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert.
Nitafanya njia katika jangwa na mito katika majangwa.
So the man of God said something very important.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anasema muhimu sana,
So when you are in the wilderness, your spirit needs to be alive.
unapokuwa kwenye jangwa, ni roho yako lazima iwe makini.
You need to be sensitive.
Lazima uwe makini,
You need to be a prayer warrior.
uwe mwombaji.
Your knees should be friendship with the ground.
Magoti yako lazima yawe na urafiki na ardhi.
You cannot walk freely in the wilderness.
Huwezi kuwa tu katika jangwa tu hivyo hivyo.
You cannot be careless in the wilderness.
Huwezi tu kuishi jangwani hivyo hivyo tu.
You cannot carry the Egyptian in you and bring it in the wilderness.
Hauwezi beba ndani mwako na uende katika jangwa, utakufa.
You will die. What you need to understand, when you are in the wilderness, God is doing a new thing.
Kila unahitaji kuelewa, ukiwa jangwani Mungu anafanya jambo jipya.
He is saying he'll prepare the rivers.
Anasema anafanya mito.
So in their transition, the children of Israel, they are living, they are reaching at the river.
Katika mageuzi yao wana wa Israeli wanafika katika mito, wanachanganyikiwa.
They are wondering, will we die here?
Je, tutakufa hapa?
Will we die here? But Moses, he knew that he has the promise.
Tutaangamia hapa? Lakini Musa anasema kuwa kuna ahadi, anaandaa njia, anatoka.
God prepares a way. They jumped out. When you read in the book of Exodus, the Bible says that after they had crossed over to the other side, the Egyptians were following them.
Ukisoma katika Kutoka, maandiko yanasema baada ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, Wamisri walikuwa wanawafuata.
But look what happened.
Angalia nini ilifanyika.
The water came back.
Maji yalirejea.
So what did they do?
Walifanya nini?
They raised their voices.
Waliinua sauti zao, walianza katika jangwa.
They raised their dances. So in the wilderness, you should understand the way of celebrating your victory.
Lazima uelewe jinsi ya kushangilia ushindi wako.
You should understand the way to do your dance.
Uelewe jinsi utakavyokatika.
So Miriam, the Bible says when you read in Exodus chapter 15, that Miriam and the others, they took a dance.
Ukisoma katika Kutoka 15, Mariamu na wengine walikula muziki, walimkatikia Bwana, wakasema Bwana amefanya jambo jipya.
They danced to the Lord. They said that the Lord has done a new thing. We have seen our enemies perishing.
Tumeona adui zetu wakiangamia.
We have seen our enemies perishing.
Tumeona adui zetu wakiangamia.
We have seen our enemies going down.
Tumeona adui wakienda chini.
So children of God, I don't know the situation that you are in.
Kwa hivyo wana wa Mungu, sijui hali ambayo uliko ndani, sielewi ni mto bahari ya Shamu gani unapita, lakini uko tayari kukatika.
I don't know the Red Sea that you have encountered. But are you ready to dance? Are you ready to dance?
Wewe uko tayari kukatika, uko katika tayari kuinua sauti yako katika jangwa.
Are you ready to raise your voice? So because in the wilderness, you need to be alert.
Lazima uwe makini,
You need to know who you are worshiping.
uelewe nani unayemwabudu,
You need to know where your power is coming from.
uelewe nguvu zako zinatoka wapi.
You need to look at Mount Zion.
Lazima uangazie mlima Sayuni, uelewe mbinu ya Mungu.
You need to understand the formula of God. God uses many formulas.
Mungu anatumia mbinu tofauti katika jangwa.
In the wilderness, rocks can have legs.
Mawe. Mawe yanaweza kuwa na miguu. Yayo.
In the wilderness, rocks can remove water
Katika jangwa, huo mwamba unaweza fanya maji yatoke
to drink.
na unywe.
In the wilderness, the presence of God can be with you.
Katika jangwa, uwepo wa Bwana unaweza andamana pamoja nao.
The Bible says that at night, they were protected by the pillar of fire.
Maandiko yanasema kuwa usiku walizingirwa na ukuta wa moto,
And during the day, the pillar of cloud.
na mchana wingu liliwazunguka.
So in the wilderness, there is the presence of God.
Katika jangwa kuna uwepo wa Bwana.
Sometimes God will not remove the wilderness.
Wakati mwingine Bwana hataondoa jangwa
because it is a place of preparation.
kwa sababu ni sehemu ya maandalizi.
You cannot qualify for that job if you have not done the exam.
Huwezi ukahitimu katika kazi ile kama hujafanya mtihani.
So the exam is in the wilderness.
Kwa hiyo mtihani uko katika jangwa.
So the children of Israel, it was very important that before they transition to the other side, they should understand the pains in the wilderness.
Wana wa Israeli ilikuwa ni muhimu kwao ya kwamba kabla wavushwe ng'ambo ya pili ilikuwa waelewe uchungu katika jangwa.
They should understand the pain of lacking.
Ilikuwa waelewe uchungu wa kukosa.
They should understand the pain of losing.
Ilikuwa waelewe uchungu wa kupoteza, kwa kuwa kizazi kingi kilipotea,
Because many generations were lost there. Many fights were fought there.
vita vingi vilipiganwa pale.
That is in the wilderness.
Hapo ni jangwani.
So anytime you encounter a wilderness,
Wakati wote ukiwa unapokuwa katika jangwa, tunaponena jangwa,
when we talk about a wilderness, this is a situation that is facing you.
hii ni hali unayokumbana nayo.
In the wilderness, you should understand the language of God.
Katika jangwa lazima uelewe lugha ya Bwana.
You should understand how to touch God.
Uelewe jinsi ya kumgusa Bwana.
You don't just qualify. I've told you you can die.
Hauhitimu tu.
There's a possibility you can die.
Nimekuambia ya kwamba kuna uwezekano ufe jangwani.
Because in the wilderness you are pregnant.
Kwa kuwa ukiwa jangwani wewe ni kama yule mwanamke mjamzito.
If you don't put your legs well,
Usipoweka miguu yako vizuri,
you can squeeze the child.
unaweza mbana mtoto.
The child can get tired in the stomach.
Mtoto anaweza choka tumboni.
And you need an operation.
Na utahitaji ile inaitwa CS.
And many things can happen.
Na vitu vingi vinaweza tendeka.
So you need to have the courage of pushing
Lazima uwe na ujasiri wa kusukuma.
your agenda.
Wewe ni mpango.
And when you are in the wilderness, you need to realize where you are getting your power.
Na ukiwa jangwani, lazima ufahamu nguvu zako zinatoka wapi.
That's why Jesus had to encounter the wilderness
Ndio maana Kristo Yesu ilikuwa akumbane na jangwa kusudi ahitimu.
to qualify. Because the Bible says that he was led. The Spirit of God led Jesus to the wilderness.
Maandiko yanasema kwamba Roho wa Bwana alimuongoza Kristo Yesu jangwani.
So Jesus is facing the wilderness.
Sasa Yesu anakumbana na jangwa.
And we are Christians, we are following Christ.
Na sisi ni Wakristo ambao tunamfuata Yesu.
So if Jesus is undergoing the wilderness, me and you, we are not an exemption.
Kama Kristo anapitia jangwa, sisi hatuwezi sazwa.
So there are some things we need to understand as Christians.
Kuna vitu ambavyo tunafaa tukaufahamu kama Wakristo,
That the wilderness, we cannot avoid the wilderness.
ya kwamba jangwa hatuwezi kulikwepa ama kuliepuka.
We cannot avoid the wilderness.
Hatuwezi tukaepuka jangwa.
So will God himself permit the wilderness
Kwa hivyo Mungu mwenyewe anaruhusu jangwa
to test your relationship with him?
likaweze kupima uhusiano wako na yeye.
Job was in the wilderness.
Ayubu alipitishwa jangwani.
A man that was doing well.
Alikuwa anafanya vyema.
A man that was with his family.
Yule mtu aliyekuwa na jamii yake, aliyekuwa akienjoy maisha,
A man that was enjoying life. But now he was under a test
lakini sasa alipitia jaribu
to test the relationships.
ikaweze kupima uhusiano.
So, children of God, I don't want to lie to you
Kwa hiyo wana wa Mungu, sitaki niwadanganye
that you will not have a problem one time.
ya kwamba hutakumbana na matatizo,
But I want to promise you one thing,
lakini nataka nikuahidi jambo moja.
that during that situation,
Katika hali hiyo
there's a man behind the scene.
kuna mtu aliye nyuma,
There's a man who is watching you.
kuna yule aliyejificha anatazama,
There's a man who really wants to know if you really understand
kuna yule ambaye anataka kufahamu kama kweli unaelewa wapi unaelekea.
where you are going. That is the truth of the matter.
Hiyo ndio uhalisia wa mambo.
For you to qualify, you need to test the wilderness.
Kwa wewe kuhitimu lazima upimwe.
That's why wazee huko nyumbani abakofu bamala babola mundu wa Nyasaye amatsai karulanga asalache.
Hao wazee walisema,
Amatsai karulanga kusalache.
yani damu humwagika sijui katika ndio hiyo.
So you cannot see blood when you have not been cut.
Huwezi kuona damu kama hujachanjwa,
And it is very painful.
na si chungu.
Kuchanjwa? Oh. Sijai chanjwa.
The wilderness.
Jangwa.
So what are some of the importance of wilderness in the life of a Christian?
Basi kuna umuhimu gani wa jangwa katika maisha ya Mkristo?
Why was it so important that these children of Israel, they could take, the intention of God was that they take 40 days.
Makusudi ya Mungu ilikuwa kwamba watumie siku 40.
But just imagine, because they were not sensitive enough,
Lakini kwa kuwa walikuwa ambao hawajali ama hawakuwa makini,
they took 40 years.
walitumia miaka 40.
That's why we have Christians, they are praying for things that they are not receiving.
Na ndio ndiposa kuna Wakristo wale ambao wanaombea kwa ajili ya mambo na hawapokei.
The Bible says that they pray and they receive not because they pray amiss.
Maandiko yanasema kuwa wanaomba na hawapokei kwa kuwa wanaomba vibaya.
They have not understood the purpose of wilderness.
Hawajaelewa kusudi la jangwa.
They are confusing the doctrine that Christ has given them.
Wanaichanganya ile kanuni Kristo aliwapa.
They are in a rush of this class of wilderness.
Wako katika mbio ya hili darasa la jangwa.
Do you know Elizabeth
Wamkumbuka Elizabeth na Yusufu.
and Joseph? God could have given them could have given them John.
Mungu angekuwa aliwapa Yohana,
But God understood that maybe John could not wait for Jesus that long.
lakini Mungu aliona kwamba Yohana angemsubiria Kristo kwa muda mrefu.
So that made this woman not to receive John.
Sasa hiyo ilifanya mwanamke huyu angeweza kupata ujauzito wa Yohana.
The barrenness was castrated
Huo utasa uliweza kuwekwa sehemu ile.
because
Kwa kuwa
the Bible has not said.
maandiko hayajasema, lakini mimi natazama kwa njia hii.
But I'm just looking at this way. Pastor Felix,
Mchungaji Felix,
John could not be able in the wilderness kutangaza Yesu for all that long.
Yohana angepiga tu kampeni ya Kristo kwa muda mrefu hivyo,
Because their difference is just 6 months.
kwa sababu utofauti wao ni miezi 6 tu.
John could have said, wachana nayo.
Yohana angechoka njiani.
And that's why, to prove you, you look this guy that he himself is asking, is he Jesus when he's in cell?
Kukuthibitishia ni kwamba angalia huyu mtu anauliza ni yeye Kristo ama ni nani?
The wilderness has brought confusion in him.
Ili jangwa limeleta kuchanganyikiwa ndani mwake.
So there's a possibility if he could have come early,
Kuna uwezekano kama angekuja mapema
he could not have understand the test of time.
huenda hangeweza kufahamu majaribio ya muda.
Wilderness.
Jangwa.
So wilderness can bring confusion to a Christian.
Jangwa linaweza leta kuchanganyikiwa katika mwanadamu.
Mpaka ujiulize, nimeokoka kweli? Ujiulize shida ni nini? Ni wapi naenda mbaya? Ni nini sifanyi? Ushaiona? Ushaikutana na mtu? Huyu mtu wamanya so muyo unereshi ingwa.
Yaani unajua tu mtu ni mwenda wazimu.
Shati rawe shindu tawe.
Akili ni mbaya. Unajua si ndio?
Unakutana na mtu hapa Nairobi, eh? Unajua huyu jamaa mother yako anashika kitu. Wewe ulikuwa hata alikuwa anakuja na copy kwako mpaka unamwambia usiandike hapa, andika jina yako, usiandike yangu. But this guy is living well.
Anaishi vizuri
But he is not a Christian.
lakini hajaokoka.
So wewe unaenda kujiuliza, Mungu kwani ni nini mbaya? What is not adding?
Ni nini ambacho kiongezeka?
Ni mimi sijui hii maisha. Wilderness.
Jangwa.
Because when you rush the wilderness, you will not survive.
Ukiharakisha jangwa hautatoboa.
Onyolaza ebintu ni bifufuka, fifuka. You get things and they just disappear.
Unapata vitu vinakutoweka.
But those that wait on the Lord.
Wale wamngojao Bwana.
That's why the Bible records and says, let the redeemed of the Lord say so.
Ndio maandiko yananakili na kusema, wacha wale waliokombolewa na Bwana waseme hivi.
Let the redeemed of the Lord say so.
Wacha wale waliokombolewa na Bwana wakasema haya.
David reaches at a place and says, even though I walk through the valley,
Daudi anafika sehemu anasema, nijapopita katika bonde,
Yakata, I will not fear.
sitaogopa, nitasimama, Nitamwaminia huyu Bwana.
I will stand. I will Trust on this Lord. Shadrach, Meshach, and Abednego, they encountered the wilderness, but they had the confidence in God.
Kama vile Meshaki Abednego walikutana na jangwa, lakini walikuwa na ujasiri kwa Bwana,
They told the king, even though Lord will not appear, we will not compromise.
wakamuitia mfalme, hata kama Bwana atatokea hatutajichanganya,
We will not compromise the truth that we know.
hatutachanganya ukweli.
Even if Jesus will not appear, you do what you will do.
Hata kama Kristo ataonekana, we fanya kile utakachofanya.
When you are in the wilderness, you should not compromise.
Ukiwa katika jangwa hufai kujichanganya.
Your yes should be yes.
Yeye ndio yako iwe ndio na la yako iwe la.
Your no should be no. You remember, in the wilderness, that's when you are tested.
Kumbuka katika jangwa hapo ndipo unajaribiwa.
So Shadrach, Meshach, and Abednego, they faced the wilderness.
Kwa hivyo Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa katika jangwa, walikumbana na hali ile, walikuwa na ujasiri, wakasema
They faced the situation. They had the confidence. They said, even though God will not come, we will not bow down.
hata kama Bwana atakuja hatutainama.
Children of God, you have to understand, sometimes God does not remove the fire, but he prepares you.
Lazima uelewe, wakati mwingine Mungu haondoagi moto, lakini anakuandaa, anakufanya wewe ukinywa moto, anafanya hali ile kukujenga, anafanya hali ile kukujenga.
He makes you to be fireproof. He makes that situation to build you. He makes that situation to build you. When Shadrach, Meshach, and Abednego, they were in fire.
Wakati Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa motoni, walimwimbia nyimbo za sifa Bwana.
They were singing praises. They were saying, we were three, but Jesus is here.
Walikuwa wanasema tulikuwa watatu, lakini Yesu ako hapa.
We were three, but Jesus has appeared.
Tulikuwa watatu, lakini Yesu ametokea.
Children of God, continue trusting the process.
Wana wa Mungu, endeleeni kumwaminia Bwana, endeleeni kumwaminia Bwana ya kwamba moto uko pale, moto unaweza kuwa unachoma, lakini Yesu ako pale, Yesu ako pale.
Continue trusting the process. The fire might be there. The fire might be burning, but Jesus is there. But Jesus is there. Sometimes, children of God, even the lions, they lose their appetite.
Wakati mwingine wana wa Mungu hata katika simba watakosa hamu, hata simba wataenda katika mfungo, kwa sababu umekubaliana, ulimwaminia Mungu.
Even the lions, they go on fasting because you trusted the process. Because you trusted this God, continue trusting the process.
Endelea kuiaminia hatua, kubaliana mchakato.
Continue trusting the process. Continue knowing that this situation is here.
Hey, hii hali iko hapa, haitaniua, nitaendelea.
He will not kill me. I will continue. They will call me many names, but I know,
Wataniita majina, lakini ninajua wewe katika Bwana, ninajua atanikomboa.
he died for my sake. But I know he will redeem me. Let the redeemed of the Lord say so.
Wacha aliyekombolewa na Bwana aseme ndio,
I am saved today. I am empowered today.
niko katika nguvu leo.
So in the wilderness, it produces dependence on God.
Katika jangwa inafanya kumtumainia Bwana.
So the purpose of wilderness is that so that your dependence should be on God.
Kusudi la jangwa ni ya kwamba tegemeo lako liwe kwa Bwana.
Deuteronomy 8:3 says that man shall not live by bread alone.
Maandiko yanasema kuwa mwanadamu ataishi kwa mkate tu.
So when you are in the wilderness, don't look around.
Ukiwa kwenye jangwa, usiangalie angalie huku na huku.
Let your dependence be on this God.
Wacha tegemeo lako liwe kwa Bwana.
He knows you.
Anakujua.
He knows you.
Anakujua.
He understands you.
Anakuelewa.
Amen.
Amina.
So the wilderness reveals what is in your heart.
Kwa hivyo jangwa linafunua kilicho moyoni mwako.
Let us read Deuteronomy 8:2.
Tusome katika Kumbukumbu la Torati 8:2.
And you shall remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and to test you, to know what was in your heart, whether you will keep his commandments or not.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
So in the wilderness, we are tested.
Kwa hiyo katika jangwa tunajaribiwa.
Are we able to obey the commandments of God?
Je, tunaweza zitii amri za Bwana?
Are we able to remember that we are the children of the promise?
Je, tutaweza kukumbuka kuwa ya kwamba sisi ni wana wa ahadi?
Remember, it is your stability that will qualify you in the wilderness.
Kumbuka ni ule kukaa wima kwako ndio utaweza kukutunza katika jangwa.
So in the wilderness builds our strength.
So kwa hiyo katika jangwa tunajengwa nguvu zetu.
In the wilderness here is where you get the qualification to advise another person.
Katika jangwa hapo unahitimu kuweza kumshauri mwingine.
Yes. You see, in the wilderness, you get that qualifications.
Katika jangwa unapokea kuhitimu huko.
You cannot advise of pain if you have not undergone pain.
Huwezi ukashauri mtu kuhusu uchungu na hujapitia uchungu.
Omusatsa ushiri okhushebwa shanyala khubira urifunga tawe.
Wewe ambaye hujatairiwa huwezi mshauri aliyetairiwa.
You need to undergo the process first.
Nimepata. Lazima ukaweze kupitia mchakato kwa
The initiating rites you need to undergo.
katika hizo hali zote ukapitishwe ndani,
And you get the confidence to talk about it.
ndiposa ukapata ujasiri kunena juu yake.
Purpose of the wilderness.
Kusudi la jangwa linajenga nguvu.
It builds strength. So the wilderness prepares you for the destiny.
Kwa hivyo jangwa linakuandaa kwa ajili ya hatima,
For what is ahead.
kwa kile kilicho mbele yako.
God cannot just push you to the next level
Mungu hawezi akakusukuma tu kwa hatua ifuatayo na wewe huna nguvu,
and you don't have stamina. You still complain about the little things.
bado unanungunika kuhusu vitu vidogo.
Little things, they still burden you.
Vitu vidogo vidogo bado vinakubebesha mizigo.
Wamekuongea tu venye uje ume mismatch. Unakasirika. You cannot go to the next level.
Huwezi ukasogezwa hatua ifuatayo.
How can you be in the next level?
Utakuwaje katika hatua hiyo inayofuata?
So the wilderness makes sure that you umestahimili hii machungu.
Jangwa linafanya ya kwamba ukaweze kustahimili haya.
That is the purpose of the wilderness.
Hiyo ndio kusudi la jangwa.
Umegongwa khwarano papa nabolanga baro abandu bakholanga netsikokoto. Bakhupungwa makanga netsikokoto. You remember that message?
Si mnakumbuka hiyo?
Bakhupungwa netsikokoto. Ombano tawe. So the wilderness makes sure that you are right for the next level.
Jangwa linahakikisha kwamba uko tayari kwa hatua ifuatayo.
That is why it was important for the disciples to stay with Jesus.
Ndio maana ilikuwa ni vyema wanafunzi wa Yesu wakae na Yesu.
Before God tells Peter that on this rock I'll build my church,
Kabla Kristo amwambie Petero, katika mwamba huu nitalisimamisha kanisa,
God needed to remove some things.
alihitaji kuondoa vitu ndani ya Petero.
He needed to teach Peter that not every situation
Alitaka kumfunza Petero kuwa si hali zote itafaa utoe panga.
you should remove your knife. Some situations you just carry them
Kuna hali ambazo unafaa ukumbane nazo na useme nimekusamehe.
and you say, I forgive you. That's why it was very important for Peter to be chastened by God.
Ndio maana ilikuwa ya muhimu kwa Petero kufuatiliwa zaidi na
God took time with them.
Yesu. Alihitaji muda zaidi na wao.
He made sure that his disciples are ready
Alihakikisha kwamba wako tayari kwa ajili ya hatua ifuatayo.
for the next level. And when they were ready, he told them, now I send you.
Na wakati walikuwa tayari, aliwaambia sasa nawatuma, nendeni.
Go. Before God releases you, before you receive that voice that go, you need to undergo the wilderness.
Kabla Mungu akuachilie, kabla upokee sauti hii kuwa nenda, lazima upitie jangwa.
So the wilderness creates intimacy with God.
Kwa hivyo jangwa linaleta mahusiano na Mungu.
Hosea 2:14 says,
Hosea 2:14 nasema,
I will allure her,
nitamvuta
bring her into the wilderness and speak to her heart.
nimlete kwenye jangwa na ninenee moyo wake.
The wilderness is where God speaks deeply with you.
Kwenye jangwa ndipo Bwana hunena ndani zaidi na wewe.
Remember David, before he wrote many of these Psalms that we read about,
Kumbuka Daudi kabla aziandike hizi zaburi tunazosoma alikuwa jangwani.
he was in the wilderness. So wilderness is a place where God brings revelation to you.
Kwa hiyo jangwa ni sehemu Bwana analeta funuo kwako.
When you are in that situation,
Ukiwa katika hali hiyo,
instead of complaining, understand the lesson.
badala ya kunungunika, elewa somo.
When you read in the book of Numbers, that the children of Israel, when they were in the wilderness, they were murmuring.
Unaposoma katika Hesabu ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa katika jangwa walinungunika.
So we should be very sensitive. We have some voices in the wilderness.
Sasa yafaa tuwe makini sana, kunazo sauti katika jangwa.
The first voice in the wilderness is the voice of complaining.
Sauti ya kwanza ni ya manunguniko.
So this, instead of them understanding what God wanted them to learn,
Badala ya wao kufahamu Mungu alitaka nini wao wajifunze,
they were there murmuring and complaining.
walikuwa wakinungunika tu kati yao kwa wao.
So in the wilderness is not a place of complaining.
Kwenye jangwa si sehemu ya kunungunika.
Anytime you complain, you postpone your miracle.
Wakati wote unaponungunika, unasogeza mbele muujiza wako.
Anytime you don't understand why in that situation,
Wakati wote usipoelewa kwa nini uko katika hali hiyo, unasogeza muujiza wako mbele.
you push ahead your miracle. So we should be very sensitive.
Lazima tuwe makini.
When you read in the book of 1 Corinthians, it is telling us that we should not grumble.
Unaposoma katika Wakorintho wa kwanza, inasema ya kwamba tusio watu ambao ni wa kunung'unika.
So when you complain, you prolong your wilderness period.
Unaponung'unika, unazidisha muda wako katika jangwa.
Remember, I told you God cannot release you to the next level
Kumbuka nimekuambia Mungu hawezi kuachilia kwa hatua ifuatayo kama hujahitimu.
if you have not qualified. So it is you to be very careful when you are in the wilderness.
Kwa hivyo ni wewe uwe makini unapokuwa kwenye jangwa.
Olafubatawe.
Usikose kuiva.
Ukipikwa uive. Kuna zile viazi zingine shikamboni kanishikaitsata.
Kuna viazi tamu vingine huwa haviivi.
So when you are in the wilderness, be very sensitive. Onyala kufuba.
Ukiwa kwenye jangwa kuwa makini sana, unaweza kosa kuiva.
Abana bandi bafuba. And that is the mistake. And that is the mistake
Hiyo ndio makosa tunafanyika.
that Aaron and Miriam, they almost made.
Haruni na Mariamu kidogo wafanye.
They did not understand that in the wilderness,
Hawakuelewa ukiwa kwenye jangwa
we have those that God has favored them.
kuna wale ambao Bwana ameweza kuwapendelea.
So in fact, it is not Moses who is fighting them.
Sio Musa aliyekuwa anawapiga vita.
God is punishing them.
Mungu alikuwa anawaadhibu.
And look at Moses is the one who is going to seek mercy for them.
Na angalia ni huyu Musa ambaye anaenda kuombea huruma kwa Bwana.
So when you are in the wilderness and you have favor,
Unapokuwa katika jangwa na umepata kibali,
you should know how to tender mercy to others.
lazima uwe na ufahamu jinsi ya kulilia wengine.
You should be a voice that speaks for others.
Uwe sauti ya kunena kwa ajili ya wengine.
You should be a voice that can stand for the truth.
Uwe sauti ambayo itasimama kwa ajili ya kweli.
You should be a voice that can appeal for others.
Uwe sauti ambayo inaweza kuwalilia wengine.
Because there is a possibility in the wilderness you can be the one who is in charge of situations.
Kwa hivyo kuna uwezekano unaweza kuwa wewe ndio unasimamia hali fulani, na ukiwaangamiza wengine
And when you destroy others, or when you take your anger,
na ama uchukue hiyo hasira yako, hautasogezwa hatua ifuatayo.
you will not go to the next level. That's why the one who received the message of the good news, an error happened.
Ndio maana yule aliyepokea ujumbe, ya ujumbe mzuri, kuna tatizo lilitokea.
He only perceived of the promised land,
Aliweza kuangazia tu nchi ya ahadi,
but he was not pushed over to the next level.
lakini hakusogezwa hatua iliyofuatia.
So children of God, let us be very careful.
Kwa hivyo wana wa Mungu tuwe makini.
The next level is very important for us.
Hatua inayofuata ni ya muhimu sana.
We should be able to eat the fruits of the land.
Tunafaa tule matunda ya nchi.
We should not just tell stories how we were good,
Si tuseme tu vile tulivyokuwa wazuri, jinsi tulivyokuwa na fedha,
how we had money, but we are not now living how we had
lakini sasa tuishi maisha ya ambayo tulikuwepo kwa sababu ya kutojali kwetu katika jangwa.
because of our carelessness in the wilderness. So in the wilderness, we have the voice of fear.
Katika jangwa tunayo sauti ya uoga.
When we read in the book of Numbers 13,
Tunaposoma katika Hesabu 13 mstari wa 31 hadi 33,
31, 33, the Bible says that they said the people were sent to spy the land.
wale waliotumwa kuweza kupeleleza mji
They said we were like grasshoppers.
wanasema kwamba tulikuwa kama parare.
So fear distorts destiny
Kwa hivyo uoga unalemaza hatima
and magnifies the problems.
na inazidi kufanya nini matatizo kuongezeka.
So in the wilderness, you have to have the strength of the Father.
Katika jangwa lazima uwe na nguvu za Baba.
You should always remember that you are the lion.
Inafaa ufahamu ya kwamba wewe ni simba.
So the lion does not run away when he encounters problems.
Simba huwa hakimbii matatizo, yeye uguruma.
He roars. So in the wilderness, instead of you seeing the problem,
Baada ya wewe kuona shida kwenye jangwa, angalia yule ambaye amekutuma jangwani.
see the one who has sent you to the wilderness. So So we said in the wilderness there is a voice of doubt.
Tumesema kwenye jangwa kuna sauti za shauku.
When you read in the book of Exodus 17:7,
Unaposoma katika Kutoka 17,
the Israelites are asking, is the Lord with us?
wana wa Israeli wanauliza, je, Mungu yu pamoja nasi?
So doubt questions God's presence.
Sasa hizo shauku zinakuja katika uwepo wa Bwana.
Even though they were seeing him in the pillar of fire
Hata kama walikuwa wanamuona katika wingu la moto na katika wingu, bado walikuwa na shauku.
and the pillar of cloud, they still had doubt. But there's one voice that should stand in the wilderness.
Lakini kuna sauti moja ambayo inafaa isimame kwenye jangwa.
The voice of praise.
Sauti ya sifa.
Psalms 34:1.
Zaburi 34:1.
I will bless the Lord at all times.
Nitamtukuza Bwana kila wakati.
So when Paul and Silas, they were in the wilderness,
Wakati Paulo na Sila walikuwa jangwani,
remember the Bible records that they were on chains.
kumbuka maandiko yananakili kwamba walikuwa wamefungwa.
Instead of them looking, sympathizing,
Badala ya wao kujihurumia,
they were there with their praises.
walikuwa sehemu ile na sifa zao.
So when you are in the wilderness,
Ukuwa katika jangwa,
pasha sauti yako juu.
raise your voice high.
Pasha sauti yako juu.
Raise your voice high.
Pasha sauti yako juu.
Raise your voice high.
So why will you praise in the wilderness
Kwa nini usifu kwenye jangwa
instead of you crying in the wilderness?
badala ya wewe kulia na kunungunika jangwani?
You see, when you cry,
Unaona, wakati unalia,
sometimes it's that your message will not be home.
wakati mwingine ni ya kwamba ujumbe wako hautafika.
But when you praise, that's why the Luhyas usually say,
Lakini unaposifu ndiposa Waluhya husema,
Uko na shida uyomba wiyakanga. Uko lolo uyomba wiyaka. Wewe ukianza tu kujikuna, we might not understand what is eating you. But unaanza kujikuna tumbo, but ukikuja utuambie uko njaa, we will understand.
Ukituambia una njaa tutaelewa.
Tutaelewa. So, uko lola uyomba. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So you need to understand why you should praise in the wilderness.
Unafaa uelewe kwa nini wayakupasa kusifu kwenye jangwa.
You should understand that there's power in your voice.
Inafaa uelewe kuwa kuna nguvu ndani ya sauti yako.
So praise brings divine intervention.
Sifa huleta umakinifu fulani wa kutazama kwa mambo.
That's why we are saying that at midnight,
Ndiposa tunasema katika usiku,
when they thought that these people have been jailed,
wakati walisema kuwa watu wamefungwa,
it is the praises that broke those chains.
ni sifa zilivunja nyororo zile.
Wimbo tu moja.
One song.
I was reading a story of a man in India
Nilikuwa nasoma hadithi fulani ya mtu kule India
who sang the song, It's Well With My Soul.
aliyeimba kuwa ni iko sawa moyoni mwangu.
He had undergone many tribulations.
Alipitia mambo mengi sana.
But instead of complaining, he just sang, It is well with my soul.
Badala ya yeye kunungunika, akaimba tu ni iko sawa moyoni mwangu.
So, number two, praise enthrones God.
Ya pili, sifa humleta Bwana.
We can get that in Psalms 22:3.
Tunaweza pata hiyo katika Zaburi 22:3.
So, number three, praise releases supernatural provisions.
Ya tatu, sifa huleta zinaitwaje?
So praise,
Huleta yani hali ya kushughulikiwa katika kiungu.
when you read in the book of Isaiah, where we have read for 3:19-21, it is saying that God will create rivers in the wilderness.
Tukisoma katika kitabu cha Isaya pale ambapo tumesoma 43, ya kwamba Bwana atafanya mito ya maji katika jangwa.
So God provides water for his people
Kwa hivyo Mungu anapeana maji kwa watu wake mahali hapakuwa na matarajio.
where there was no expectation. When you raise your voice.
Unaponyanyua sauti yako.
That's why people like Anna, they are able to get children.
Ndio maana watu kama Ana wanapokea watoto.
They go and cry
Wanaenda na kumimina mioyo yao katika nyumba ya Bwana.
in the house of the Lord. They don't look at the formula of how they are going to do it.
Hawaangalii mfumo jinsi watakavyofanya,
But their Of that situation.
Lakini wao la lililokuni wamechoka, wameinua sauti zao.
They are pouring their voice. So praise wins battles.
Sifa hushinda vita.
When you read the book of Second Chronicles,
Unaposoma Mambo ya Nyakati wa Pili,
when they were praising, they were winning battles.
walipokuwa wakisifu walishinda vita.
So when you are in the wilderness, you don't need a formula.
Unapokuwa kwenye jangwa, hauhitaji mbinu.
The Bible says that when these people reached at Jericho and they found the wall, they were given a very useless formula
Maandiko yanasema watu hao walipofikia Yeriko na wakaukuta ukuta, walipatiwa mbinu ambayo haikustahili.
that anybody who has gone to school,
Yeyote aliyeenda shuleni
we could have said, but you are playing with us.
angesema unatuchezea.
This is the strongest wall that has been put there.
Huu ni ukuta ambao umewekwa sehemu hii mkuu,
But these people, they were just to rotate.
lakini watu hao ilikuwa tu wauzunguke.
So as we finish,
Tunapomaliza,
how will you overcome the wilderness?
utashindaje jangwa?
Or principles of overcoming the wilderness?
Ama vipengele vya kuweza kushinda jangwa.
Tukialika praise and worship to madhabahu.
Tunapowaita wanasifa na ibada madhabahuni,
Maintain the right voice.
ukaweze kuitunza sauti inayostahili.
Maintain the right voice.
Ukaweze kutunza sauti inayostahili.
That's why Habakkuk is saying,
Ndio maana Habakuki anasema,
though the fig tree does not blossom, yet I will rise, I will rejoice.
bali nitashangilia.
Praise. So praise must not be conditional.
Sifa hazifai kuwa ambazo zimewekewa vikwazo.
Number two, hold on God
Ya pili, ukaweze kumshikilia Bwana na neno lake.
and his word. Ya tatu, practice patience.
Ya tatu, uwe na subira.
Do not rush into situations.
Usikimbie kimbie katika hali.
Do not be quick to run away.
Usiwe mwepesi kutoroka.
Develop patience.
Ukaweze kukumbatia subra.
Remember God's promises.
Ukaweze kuzinakili na kuzikumbuka ahadi za Bwana.
That's why God is saying that I'm not a man that I should lie.
Ndiposa Mungu anasema mimi si kama mwanadamu nikaweze kudanganya.
He will always be faithful.
Atakuwa mwaminifu kila wakati.
Stay in his presence.
Salia katika uwepo wake.
Keep moving forward
Na ukazidi kusonga mbele.
to keep the covenant.
Ukaweze kulitunza agano. Amen. Bwana asifiwe. Let's put our hands together for the servant of God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Wow. This is wonderful.